Listen to me, Lynn. Lynn. Lynn, I'm talking to you.
Let go of me right now.
At least let me explain.
Who exactly are you?
Why?
Lakini wanaume wanatakanga nini saa zingine yake? Kama huyo aliacha dem msupu kama huyo, je mimi? Okay, si ati mimi si msupu. Gosh, as in. But the fact remains, kama alimwacha, si pia mimi naweza wacha tu hivyo hivyo. You're a liar, a chauvinist and a control freak. Why should you even be together?
You mean you believe a total stranger over me?
Why shouldn't I believe her? Mdema kuna facts na evidence. Wewe ni word of mouth too. And as it stands right now, you're not even to be trusted.
Mbona tena?
When we hooked up, I asked you if you're in a relationship. Ulisema haujakuwa na dem for over a year. Suddenly, a chick comes at my doorstep na pregnancy at 3 months.
Part of the reason why I lied to you was to protect you from such kind of garbage.
And you did a good job at that.
I'm sorry, boo. I'll make it up to you.
And you think I almost quit my job for you?
Babe, I'm sorry.
No. No, Mackenzie, no. The fact is that you're a beast and a psycho. And the sooner you accept that, the better it is for those around you and you yourself. You know, I don't even understand how people stand you in the first place. Your social skills amount to crap, and you have the signs of a demented person. You need help, Mackenzie. You need...
Asante. Toxiondo. Iyo makayo. Oh, mtu wangu.
Trufena. Kwani iko shida kwa nyumba?
Kwani?
Mbona rarua mandazi na karatasi?
Natoka pembeni nimesha simamia.
Mna prevent nini?
We! Utasikia bola vimekimbiza raia. Mpaka mandazi inabidi unakula protection.
Hii ugonjwa ya msichana scientist wanafaa kuchukua waende study huko Yale University mahali baba alikuwa na lecture. Mtu anakula hadi object lazima kuwa superhuman. We. Umesikia venye nimechomoa ya mother tongue? Najua kizungu yangu itawaua. But do I say? Ai. My sister, uko down. Uko chini mbaya.
Mambo ya kuwa juu achia mawingu na P unit.
Sasa iko shida.
Shidika.
Unakumbuka ile siku venye Unia alidisappear? Hadi wale hawajaonekana.
Sasa hiyo ni mzuri ama ni mbaya?
Zote ni mzuri kwa sababu hatakuwa anatusumbua, na ni mbaya kwa sababu mapolisi washaanza kuniuliza maswali.
Hatini?
Unakumbuka after ile kisanga yetu na yeye, polisi walisema kitu chote kifanyikia Onyi, si wawili tuko kwa shida.
Sasa mtu mkubwa anapotea aje? Hata huyo Onyi naye ako na mchezo pia. Mtu mwenye ako na ndevu mpaka kwa meno anaweza potea kweli? Watu wakwe serious na hii Nairobi. Ama warudi kwa vijiji. Oh, ama makarao naye wako na jokes sana. Sasa tunafaa kutembea na Onyi kila mahali na kwa kikoi.
Mimi sijui Trufena.
Ni aje Onyi?
Mami, mimi nataka kwenda home.
Nyamaza. Unaona mamako hapa? Inakaa Ruto ame-inspire raia kulia mbaya, si ndio?
Nataka kuishi home.
Home utaenda. Hata nikikumada, si utazikwa tu home. Tulia wewe, ni nini wewe? Tulia.
Sitaki kudedi.
Sawa, tulia ama nikufanye kitendo sijai kukufanyia. Unasikia? Nakufanya kitendo yenye hujaiona wewe. Umesikia? Nasikia wewe ndio kingpin wa hii mtaa. Wewe ndio unarun industry, si ndio? Wewe ndio baba.
Mimi hiyo mambo sijui. Niliokoka nilikuwa jela. Mambo ya street nilisare.
Uko sure?
Kabisa. Mimi hizo vako niliwacha kabisa.
Mimi ndo na run hii industry, sawa? Na run hii mtaa. Nikisikia unajaribu kurun ma activities zozote kwa hii mtaa yangu, ndugu, na kurudisha huko mahali umetoka, unasikia? Na kurudisha ucha very fast. Umesikia? Tumeelewana?
Siniacha na mtaa yako nani?
You are now looking at the new sheriff in town. Round hii mtanitambua. Kaisari mwenyewe, tax collector. Forbes magazine lazima tucheze hapo page 6. Safi. Lakini umeona vile naweza kupata virahisi, si ndio?
Nimeona.
In the palm of my hands, uko hapo kwa mkono. Umesikia? Sasa sikia. Na kuachilia hapa, nikikutoa hapa, nataka utoke hapo mbio uende country bus. Unasikia? Jioni kupate ocha. Tumeelewana?
Sawa.
Sawa?
Sawa. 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 Sawa.
Baby, I'm so, so sorry.
It's not even been a month since we met.
What? Ushawahi jipaka lotion iko na scent ya beef karanga? Alafu naenda nature walk kwa msitu ya mafisi. Hivyo ndio situation iko sasa. Hapa nimebomoa trust vi deadly kuliko ile wall ya Germany. Sorry, I don't know what came over me. I'm really sorry. Han, please nisamehe. I won't do it again.
I'm not even mad at you anymore.
For real?
Yours is a disease. You need help.
Yeah, I totally agree. I need help.
Have you seen a psychiatrist?
I did once, but it's been a while.
You need help, Mackenzie.
I will, I promise.
Na si kesho ama next week. Leo.
Leo, in fact, niko free.
Nitakusomea tu nikiona evidence.
Sasa, okay, thanks, my love.
I'll be waiting.
Ni aje, ni aje?
Wewe ndio Brayo?
Hao wengine wote ni maimbo.
Nilipewa namba yako na chief.
Ah, chief mdosi wangu.
Aliniambia unaweza nifanyia ka job kiasi.
Wewe naweza kufanya job yoyote.
Hii si ile biashara ya kuuza sweetie brother. Hii ni job serious.
Wewe ni nini? Leta kazi tufanye. Ni nini wewe?
Unajua msee?
Ai, huyu si ni ule dokwa pale Ungwaro.
Unajua mahali anaishi?
Of course. Namjua vizuri sana.
Sasa kuna kakitu nadai kutoka kwake. Na in case alete ufala, nitakutuma ukamchokoze kiasi.
Sasa hapo kwa uchokozi my dear, ndio nimespecialize nayo. Sasa mimi ni ule msee.
Sawa. Nitakuchanua. Sasa ndio kipindi inaanza. By the time inafika climax, kuna mtu atakuwa ameishiwa na nguvu miguu kila time akisikia jina yangu. Twende kazi.
So hiyo namba umenipigia nayo ndio yako ni save?
Kwani niko na bangi nikupigia na namba yangu?
Na nitakupataje?
Mimi mwenyewe ndo nitakupigia, not the other way round.
Sawa, haina mambo.
Sasa tutafanya aje?
Sasa nini ingine imebaki ya kufanywa?
Woi, aki kitu mbaya siku imemfanyikia. Sababu tutaona siku mrefu.
Lakini haidhuru. Kama mwanaume mzima hivyo hawezi jichunga.
Ngoja kwanza. Si ule Brian Njambi aliachiliwa?
Kitambo?
Hey, labda enda anaweza kuwa amekuja na revenge mission. Unajua nyinyi alimsukumanga ndani.
You're very right. Pengine ndio maana huyo mjamaa akaenda kuchana mboga.
Case closed. Twende tutosti mandazi nene juu ya hii story angalau.
Back from ashes watu wangu. Mimi si mrahisi vile mnafikiria.
Onyi. Ulikuwa wapi?
Nyinyi niambieni. Mlikuwa mmesema nipeleke wapi?